Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana winga mshambuliaji wa klabu ya Simba amezidi kujitangaza kutokana na ubora wake mkubwa. Licha ya kuzidi kujitangaza, bado amezidi kuionyesha klabu ya Simba ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Luis Miquissone ndani ya wiki hii tayari amechukua tuzo mbili, shindano ambalo lilianzishwa na mtandao wa CAF Online ambao ndio ambao wanafuatilia mashindano haya kiundani zaidi. Lakini pia ukiachana na tuzo ambazo amechukua Luis Miquissone, lakini bado ametangazwa kuwepo kwenye kikosi bora cha wiki. Mchezo wa Al Ahly ndio mchezo ambao umemwonyesha kwa sura ya kiutofauti Luis Miquissone ubora wake, na ndio uliomfanya azidi kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji balaa kwa hapa Afrika. Wengi huenda tunadhani kwamba Simba huenda ikawa inajitangaza Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kutokana na ubora wake, lakini kwa sasa hivi ukiitaja Simba basi unaitaja timu ambayo ni kubwa barani Afrika kutokana na ubora mkubwa ambao wameuonyesha. Luis Miquissone, tuzo ya kwanza ambayo amechukua tuzo ya goli bora, goli ambalo alilifunga kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Mkapa. Bao lake tamu baada ya kupokea pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama ndilo ambalo likamfanya achukue goli bora. Ni moja ya goli ambalo alifunga kwa umahiri mkubwa. Lakini pia haikuishia goli hilo, Luis Miquissone akachukua tuzo nyingine ya kuwa mchezaji bora wa wiki wa Afrika kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Luis Miquissone akawa ametangazwa kwenye tuzo mbili, yani goli bora, lakini pia mchezaji bora wa wiki kwa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia haikuishia hapo, Luis Miquissone akajumuishwa kwenye kikosi bora cha wiki, kikosi ambacho kilikuwa na golikipa Moussa Camara, lakini pia alikuwepo beki Hamza Masoud, alikuwepo Mouda Haddad, alikuwepo Joash Onyango, lakini pia alikuwepo Pape Ndiaye, lakini pia alikuwepo Muhudi Ela, alikuwepo Luis Miquissone, alikuwa Kemat Lams huyu wa Mamelodi, alikuwepo pia Semba Zwane wa Mamelodi, alikuwepo pia Mayamba wa AS Vita pamoja na Ayub Akabi. Hicho ndicho kikosi ambacho kilikuwa cha wiki kwa upande wa wachezaji wawili walitoka ndani ya klabu ya Simba. Timu ambayo iliingiza wachezaji wawili ni pamoja na Simba pamoja na Mamelodi Sundowns, nao pia waliingiza wachezaji wawili. Lakini pia kwa upande wa Raja Casablanca nao waliingiza wachezaji wawili ambaye ni Mod El pamoja na Ayub Al-Kaabi. Hivyo tunaona jinsi ambavyo Luis Miquissone amezidi kujitangaza kutokana na ubora wake mkubwa. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kwa hiki ambacho Luis Miquissone amekifanya. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.